Halafu mnanifurahisha mnapong'ang'ania kujipata kwenye siti na enjoyje. Kama kawaida ni mimi Mutindili Wotelezi mwijukuu wa mambo matatu. Ni Jumamosi nyingine nzuri. Jamani, sinalisemaga mfike mapema. Hivyo sasa hivyo, alafu mbona nawe nani unaniangalia hivyo? Acha basi hizo. Kama kawaida unajua nini? Anaongea maneno mengi, shitendo shinakuwa shitoko. Sasa mimi natunena tutuchu, alafu shitendo pa. Twende moja kwa moja kama kawaida yangu, majue yetu ya kwangu ni ya kwetu. Huwaka yako matano. Macho yetu ni matano tu. Sasa naanza kukuporomoshea jiwe la kwanza na kuja mpaka la mwisho, alafu kwa baadaye utasema sikilesi yangu imekwisha kabisa. Twende kwenye jiwe, kaa hapo hapo.
Mahanjam.
Tukianza na nasema, hebu twende kwenye nasema, alafu niambie kama hujajisemometa. Baba yangu makaniko, twende moja kwa moja tukajisemometa.
Mahanjam.
Sasa ufungie vyote hivyo.
Karibu. Ah, nakufungia vyote. Hapa buku buku na kitu ametaka.
Bukubuku.
Hapa buku, hapa ni buku, hapa buku mbili, hapo buku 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 mbili, buku tatu.
Ah, hapo sijakuelewa kabisa. Shilingi ngapi umesema?
1000, 1000, 2000.
Nipe viazi vya 1000.
Chakua basi.
Toa fungu lolote. Fanya haraka msinoe. Tukatengeze futari.
Wamefunga.
Ah ah. Mimi waga mpishi.
Mama, za futari zipo?
Ah, zipo, karibu mzee.
Asante. Shilingi ngapi?
Hapa ni 1000 na hapa elfu, hapa kuna za 2000. Mioko ni elfu elfu mzee wangu.
500 hamna hapo?
Ah, ndiyo ya 500 inakata.
Haya basi.
Ila nne naweza nikakupa.
Nataka nyingi hizi 500 hizo.
Ah, mna mzee wangu. Tanisamee, hali ngumu.
Haya basi. Najua hata mwenyewe sina, nitaka 500 tu nipe nikachemshe nyumbani.
Ah, nangekupa tu nne kwani hazitoshi?
Hazitoshi, nasomu sana.
Ii, jamani.
Haya.
Siku nyingine kajaribu kununua kiazi Ulaya.
Haya, nashukuru mama. Sisi tunakaa huko mkoa tunasemaga hii nini madoo?
Aha.
Hii ni madoo au nini?
Hii ni manumbu.
Ah, manumbu.
Aha.
Haya basi, asante.
Walikuwa hujui kama ni manumbu.
Kwetu ni madoo.
Hii haya sawa.
Haya, asante.
Hii, yani mtu mzima kabisa nataka kunishusha bei hivyo. Hujui hali ni ngumu. Hii. Ebe.
Mimi ni mtu mdogo sana, neno langu sio sheria, na kigenge changu hapa na kigenge changu hapa.
Alright, alright, alright.
Umeona vizuri? Unaona bajaji inapopata shida. Sasa ile bajaji inapokwenda pale, inapokwenda bajaji ikutane na daladala kule.
Ndio inakuwa rugagongana.
Unaona vizuri? Wakati daladala inakuja, kuna bodaboda na wenyewe wanakwenda hivi.
Sawa. Alright, alright, alright.
Umeelewa vizuri? Pale pale kwenye bodaboda kuna gari imebeba jeneza inakuja na yenyewe hivi. Umeelewa vizuri? Wakati gari inabeba jeneza inakuja hivi, kuna daladala imewabeba watu wanakwenda kwenye harusi inakwenda hivi na wapita miguu mle mle, na barabara ni hii.
Alright. Sawa, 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 alright. Sawa. Alright.
Unadhani kuna nini kinatokea pale?
Yaani hapo inaweza ikatokea hatari ya denda kwenye society ya jamii.
Hii barabara akipitishwa mama mjamzito anajifungulia hapa kwa harufu ya hapa.
Yaani mtoto anaweza katoka akiwa yuko 44.
Sasa nyinyi mtuwakilishe, mtuwakilishe.
Alright.
Mtuwakilishe. Hapa kuna kuwa yani ni vurugu. Na hela tunatoa za usafi.
Vurugumechi. Yaani kama ni chakula basi ni mchanyanto.
Wewe angalia shida.
Yaani hili linachanganyikana na hili.
Wanafunzi wanapita wameshikilia sketi namna ile.
Unaona namna hiyo?
Anapita majarubani, anapita kwenye barabara.
Angalia mtoto dada, baba yake mama yake.
Alafu viongozi wapo, sio kwamba hawapo.
Alright, alright.
Wapo na viongozi unakuta kuna baadhi ya wake wa viongozi wanakuja kuhemea kwenye magenge yetu hapa hapa.
Alright.
Na mke wa kiongozi yeye anapita ananyanyua suruali, ananyanyua sketi, anaruka na nini, wanaona.
Alright, alright, alright. Au labda mimi ninavyoona, labda unaongeleaje hapa, hakuna uwezekano wa kufanya labda uzalishaji wa samaki, maana naona kuna madimbu yanakuwa yana mumi.
Labda ndio mpango wao. Labda ndio mpango wao.
Mnaliongeleaje swala la kuwa mnavua samaki hapa, angalau mnajiongezea biashara?
Labda ndio mpango wao. Labda ndio mpango. Kwa sababu kuna watu mpaka wameacha magenge, kila siku wanaumwa matumbo, wanaumwa kipindupindu, kuhala ndio hivyo kila siku.
Alright. Alright.
Kuna wake wa viongozi wanakuja kuhudumia hapa hapa kwenye magenge.
Sasa ukizingatia huu ni mwezi muturufu wa Marozwani.
Sasa mtu unakuja kununua chakula cha kutengeneza futari mazingira kama haya na unaswaumu.
Sasa right.
Wewe umesikia harufu ya pilau si pilau, ukijumlisha na mishikaki inayochomwa pale, unapata kama kasumu fulani hivi.
Yaani unaelewa? Yaani kiasi kwamba nina mpango mimi wa kuwasiliana na watu watengenezaji wa mapafyumu mbalimbali, mafuta mbalimbali ili wachukue mchanganyiko hapa ni machinjioni.
Nenda. Nenda. Hili ni eneo kubwa, hili ni eneo kubwa. Huku ni machinjioni, sawa? Huku ni machinjioni. Nyama wanazokula kule zinatoka huku. Umeelewa vizuri?
Alright.
Kwa hiyo ni barabara muhimu sana.
Sawa.
Nimekwambia. Hii ni shortcut.
Sasa kwa nini na maana alright. Sasa labda mimi kitu ambacho naweza nikasema mimi naomba niripoti kama ifuatavyo. Alright, kama unavyoona hii ni barabara ya machinjioni sokoni ambapo abiria na madereva wao na makondakta wao na matingo wao na matajiri wao wa magari yanayokwenda sehemu tofauti tofauti, mfano airport Buongo, Kitangiri, Bwiru na kadhalika, yanapita hapa kuingia na kutoka, yani in and off. Sawa, alright, what I tell you. Basi kama unavyoona ndio kama hivyo, na pikipiki, mabodaboda na magari yanaenda kwa muondoko wa kidijitali. Yani unaona pembeni kuna vyakula ambavyo abiria wenyewe na wananchi kwa ujumla wanapata vyakula pale, ukizingatia huu ni mwezi mfurukutu mfukufu wa mamazorani, sawa, wanaemea hapo futari na kadhalika. Sasa wewe muhusika unaona au uoni? Kama uoni hayanihusu, kama unaona yananihusu. Basi sina mengi sana, naitwa Babu Mkombe Mahanjamu.
Mahanjam.